Kimsingi uchaguzi unaenda vizuri, na ndio maana umesema hata sauti yangu haisikiki vizuri, hii kutokana na hali halisi ya hali ya hewa ilivyo kwa leo. Uchaguzi unaenda vizuri, japo tumepata changamoto kidogo ya mvua. Mvua kubwa sana inanyesha kama unavyoiona inaendelea kunyesha, lakini hali ya watu wajibijaji, namna kuja hapa kupiga kura, watu wanakuja, walianza kuja kwa kasi sana, lakini sasa hizi kidogo spidi imepungua kwa sababu ya hii hali ya hewa ya mvua. Otherwise kila kitu kinaenda sawa, hapana shida yoyote ile. Asubuhi tangu saa 12 vituo vilikuwa vimefurika watu. Kabla hatujafungua watu tumewakuta wako hapa, tunafungua wanatuona, na bahati nzuri majina pia tunabandika na wanatuona kama unavyoona majina kama haya. Anakuja hapa mwananchi anaangalia jina lake hapa, akishaliona lile jina anaingia ndani, wana confirm jina, anapiga kura, anaenda pasipo shaka yoyote. Kwa mfano hapa tuliposimama awali kulikuwa na vituo vitatu, lakini kwa sababu ya ongezeko la watu tumeongeza hapa viko vitano. Shule ya msingi Azimio A, B, C na D tumeweka vituo vitano. Ukienda Kwimba tumeweka vituo 10. Tuna vituo vingi kwa kifupi, na vituo vyote vina watu na wasimamizi, kila kituo wapo, na wagombea bahati nzuri tunawaruhusu wao wenyewe, aidha wao wenyewe mawakala au walete mawakala wao, yote inawezekana. Hata yeye kiongozi ambaye ni mgombea tunamruhusu kuingia ndani, yuko huru. Kimsingi iko namna hii, hawa mawakala ni wengi. Wako mawakala ambao walikuwa na hesabu ya vituo vichache sana, kwa hiyo walileta barua zao, hata wakapo walileta barua zao, lakini hawakuleta kulingana na vituo, walileta wakala wachache. Sio CUF peke yake, hata Chadema walileta mawakala wengine baadaye sana walichelewa. Lakini hata hivi kuapishwa mawakala wao tumewapisha jana usiku, kwa sababu walijua vituo viko kiasi fulani, lakini kumbe vituo vimefanya nini, vimeongezeka. Tukawapa nafasi wakawaleta watu wale, hata kama ni sasa, wakaenda wakawaleta na mambo yako safi. Sio CUF peke yake, hata Chadema walileta mawakala wengine baadaye sana walichelewa. Lakini hata hivi kuapishwa mawakala wao tumewapisha jana usiku, kwa sababu walijua vituo viko kiasi fulani, lakini kumbe vituo vimefanya nini, vimeongezeka. Tukawapa nafasi wakawaleta watu wale, hata kama ni sasa, wakaenda wakawaleta na mambo yako safi. Sawa, mwandishi wa habari, iko namna hiyo. Si kwamba haya majina tumeyatoa sehemu moja kuyapeleka sehemu nyingine, hapana. Tulichokifanya sisi ni kurahisisha upigaji wa kura. Badala ya watu wote kurundikana eneo moja, tumegawa. Kwa mfano, kituo kimoja kiwe na watu 200. Yaani kituo hiki kinaweza kuwa na watu labda 1000. Sasa wote kuingia mlango moja inakuwa ngumu. Tunahesabu 200 mlango huu, tunasema kituo hiki 200 hapa, 200 hapa, 200 200. Lakini hawatoki eneo hili nje ya eneo hili. Ni pale pale. Tunaongeza milango tu, kama ni mateni tunaongeza mateni pale pale. Kwa mfano kama hapa, hii ni shule ya msingi Azimio. Kulikuwa na vituo vitatu. Leo hii tuna vituo vitano kwa sababu tuna accommodate wingi wa watu. Sasa hatujahama eneo, ila tumeongeza milango, ni hapa hapa. Na yale majina yako wazi, ukiona jina lako alipo hapa tunakuelekeza, soma pale. Ukiliona ingia hapo hapo, hakuna kubagua. Na mambo yanaenda vizuri, wala hawapati tabu. Sawa. Karibu kuna vyama vingi vimeleta wagombea, lakini vyama ambavyo viko mbele kabisa kuleta wagombea hasa kwa eneo hili, kuna chama cha CCM, kuna chama cha CUF, kuna Chadema. Hawa wako mbele sana. Hapa ndo pana mvutano kidogo, japo matokeo bado hayajatoka, lakini unaonekana hamasa ipo. Wagombea wanahamasisha watu na watu nawaona wanakuja. Kama mgombea anatanguzana na watu, japo upigaji wa kura ni siri ya mtu, lakini wagombea wanakuja na wale watu wanaonyesha ingia hapa, ingia hapa. Na sisi hilo hatuzuii, ni kazi yao wenyewe. Wakiwa hamasa sana, viko vyama vitatu: CCM, CUF na Chadema. Hivi vingine vipo, TLP wapo, lakini si sana sana hawa watatu. Mtaa wetu unategemea, kata yetu ya Igogo inategemea kutoa wenye viti wa mitaa tisa. Mitaa tisa. Hatujui nani atapata, nani atakosa. Yeyote atakayekuja, sisi tutafanya kazi na mwenyekiti yoyote. Tunajua wananchi ndio wamempenda, wananchi ndio wamemchagua. Na tutatangaza matokeo kama walivyochagua wao. Sisi kazi yetu ni kusimamia na kutangaza. Ndivyo hivyo.